Heshima ya Simba ni kubwa sana kwenye ligi ya Tanzania, na hichi ambacho wanapitia ni kipindi kigumu ambacho sasa katika vilabu tulikuwa tunazungumza pale La Liga nchini Spain kwa Barcelona, msimu huu hakuanza vizuri sana, ana vijana wengi kawaamini akina Pedri, vile vile tunaona akina Lamine Yamal, lakini amejua namna gani ya kumaintain nafasi yake kwamba sasa hivi anashika nafasi ya pili, lakini gepu kati yake na Real Madrid inawezekana sasa hivi tunazungumza Madrid atakuwa ni bingwa, ni swala la muda. Lakini kwa Simba unakuja kumwangalia, yani hana mwenendo ambao unaridhisha mechi baada ya mechi, anakupa garanti kwamba anaenda kushinda matokeo ya ushindi.
Anaenda kushinda.
Lakini sasa angalia wapinzani ambao wanaenda kukutana nao ni wa kawaida, ambao kwa level ya Simba tunaamini kabisa moja kwa moja Simba atakuwa na nafasi ya kwenda kupata matokeo. Lakini mechi inavyoanza unaona kabisa wanaanza kwa energy, kadiri dakika zinavyozidi kwenda anazidi kuupozesha mchezo, mwisho wa siku hata mpinzani anapata ule ujasiri kwamba huyu kanifikia mara tatu alafu amenishindwa, wacha mimi nijaribu, kitu ambacho kilikuwa kinatokea hata kwenye mechi ya jana. Wanapata bao, baada ya hapo anapozesha mchezo, ana relax na Mungu anapata ujasiri kwamba wacha tu press, na amepress katika hizo pressing nne, mbili zimeenda kulipa na amepata mabao. Kwa hiyo kwa Simba huu mwendo wanatakiwa jitathmini. Inawezekana tukazungumza msimu ujao Simba hayupo kwenye Champions League wala kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu anaweza akashika nafasi ya tatu na kwa alama zilizopo ana michezo miwili ya vipolo, lakini yote hata akishinda anakusanya alama 6 ambazo bado anabakia kuwa nafasi ya tatu nyuma ya Azam.
Shalom, tukio la goli la pili la kujifunga, pengine tunaweza kusema hivyo, tunamlaumu nani? Kwa sababu ule mpira ulikuwa ni wa free kick, si ndivyo?
Ulikuwa ni cross.
Ilifanyika turnover.
Fanyika turnover.
Turnover ikapigwa cross.
Walikuwa na mpira Simba
Wakanyang'anywa, si ndivyo?
Ikapigwa cross.
Ikapigwa cross, wakachanganyana beki na golikipa.
Na golikipa.
Tunamlaumu nani? Lakini pia tujaribu kuitizama ile center back ya Simba. Unajaribu kutizama Che Malone Fondoh namna ambavyo anatembea eneo kubwa, lakini wakati ambapo anatembea eneo kubwa unasifu pia namna ambavyo captain anapandisha mashambulizi na muda mwingine anakuwa juu, Che Malone anaenda kukava eneo lake. Hicho inawezekana kikawa kimesababisha goli lile kupatikana, kwa sababu pia Che Malone alikuwa pembeni na Kenneth Juma ndo alikuwa kwenye eneo la katikati na alikuwa ana uhakika wa pengine kucheza mpira na golikipa akatoka.
Eneo la katikati kucheza mpira. Unajua kwa mfano jana ni kweli Mohamed Hussein Tshabalala alikuwa anafanya kazi kubwa sana ya kupandisha mashambulizi, na kuna muda alikuwa anaingia anacheza kama katikati kama kiungo.
Ya kupandisha mashambulizi.
Unaona kabisa kuna namna ambavyo alikuwa na press team iende juu, lakini pia itengeneze build up ya kupata magoli. Jukumu hilo kweli alikuwa nalo yeye, lakini ukiangalia namna ambavyo goli limetokea unaona ni katika nafasi yake, na huko ndio ambako alikuwa anatumia sana jana. Yani kila ukiangalia na Mungu akienda walikuwa wanaenda upande wake. Kila ukiangalia na Mungu alivyokuwa akienda, wanajua kabisa kwa Mohamed Hussein Tshabalala moja kwa moja kwa namna moja au nyingine atakuwa amesogea juu. Sisi tutaweka mipira ya juu ambayo ikidondoka kwenye eneo lake yeye hatakuwepo. Che Malone Fondoh katika namna ya goli ambavyo lilikuwa linatokea, yeye alikuwa anamwangalia golikipa Ayoub Lakred, na yeye aliweza kuona Ayoub Lakred ametoka.
Ayoub Lakred.
Yeye mwenyewe alikuwa anashangaa. Cha kushangaza ni kwamba kilichotokea, Kennedy Juma hakuwa na mawasiliano mazuri, yani miscommunication ilitokea uwanjani.
Yes. Lakini hata kama miscommunication imetoa haikuwa
Alikuwa anaenda kucheza mpira wa cross wakati goalkeeper alikuwa yupo kwenye eneo lake.
Kwenye eneo lake.
Yani ile ilikuwa ni safe zone ya goalkeeper.